Mimi napenda tu nikupe taarifa ya kwamba Frank tayari amepana ujauzito. Frank muda mfupi ataitwa baba, na hicho kitu amekifanya kwa kutaka kuonyesha kiasi gani yeye hakupendi wewe.
Frank anapana mimba.
Yeah.
Kwa vile kaka, niambie kwa tu sawa, juu kwa kisi mimi namjua Frank na kisi kwa ananipenda na mimi nampenda. Frank hawezi kufanya vitu sawa vile.
I know that you can't believe it, but this is reality. Huu ni ukweli. Huu ni ukweli usiopingika. Frank amepana mimba.
Kaka, niambie kwa kweli. Niambie kwa kweli kaka, juu kwa Frank hawezi kufanya vitu sawa vile, niambie kwa kweli. Kaka, niambie kwa kweli.
No, wewe unampenda ile yeye hakupendi. Ah, mimi nadhani nimemaliza taarifa nimekufikishia.
Yes. Nimekupa na moyo na mwili, sitachoka choka. Mapenzi ya dhati siwezi choka chochoka. Unikatale unitupe, mimi nitakupenda penda, kwani kwako nina mapenzi ya dhati.
Hivi ndio hivyo tena jamani. Tunajua tena Miaka nyingi mimi na wewe tufanye kitu kimoja, unajua nipata promise ukakasirika nini mambo kama haya. Kwa hiyo tusiongee mambo mengi sana, sio? Mimi ni mpenzi wako, tunapendana muda mrefu sana. Kwa hiyo tunapendana mapenzi ya dhati, sio love. Hmm? Hata kama zamani ilikuwa because you love me, kwa hiyo leo naona kama vile unanipenda sana, nashika promise. Kwa hiyo usijali. Leo nataka mtihani mmoja fulani mimi na wewe. Yeah.
Makubwa.
Makubwa kivipi tena jamani? Si vitu vya kawaida tu.
Okay. Unajua Frank, mimi nakupenda sana.
Hmm.
Na vyote vyenye utaweza sema mimi siwezi kataa juu nakupenda. Hata kama nilifika moyo wako juu nakupenda tu. Mwanaume mimi simpendi, siwezi fika naye. Okay, karibu.
Sawa, asante. Nimefurahi sana kusikia ukali kutoka mdomo wako.
Frank. Frank kweli. Frank. Ni ngapi pale nilikuwa nakupatia kumwili wangu nimekuwa haiwezekani.
Sasa wewe unaingia mwa watu jamani bila kupiga hata hodi. Ustaarabu gani wewe? Eh?
Frank, unaamua kunisaliti mpaka naleta malaya mwako.
We, nani malaya? Eh? Nani malaya? Hivi kwanza ukiniangalia tu unaona mimi malaya? Eh?
Chunga nikwambie malaya. Ni kama nilikuwa nasema Frank usinilete mimi kinywa ya kunuka. Naweza kuna njoo tu mzuri. Kuna njoo mzuri. Niko kwamba iwe mwanzo na mwisho. Usipime hata kuninyokesha kile kinywa. Juu kama nilikuwa nasema na Frank hadi kuhusu. Unasikia? Siongee na mbwa, naongea na mwenye mbwa, unasikia?
Hivi kwanza wewe ndo himbo na wewe ndo malaya? Kwanza ukaona. Ase mfumo hivi fyeto. Eske wewe huko tu mtu akuita mimi malaya wewe? Eh? Hivi Frank, nini nyumba yako niletee?
Nini? Sisi. Ni nini?
Bebe, ni kweli unanipenda
Ndio dunia nzima inajua kiasi gani nakupenda Sesi.
sana.
Mbona sielewi, nakupenda sana. Nini tatizo?
Bebe, nisaidie.
Nikusaidie? Kuna tokea nini, niambie kwanza. Mbona kama unatetemeka sana? Mbona sielewi? Oui.
Nitakuwa amenitimiza sasa, utanitimiza yake bebe.
Dunia nzima inajua kiasi gani nakupenda, ndio. Sasa kuna nini, niambie kwanza?
Halo?
Halo afande.
Habari.
Afande kwa naongea na Sesi hapa.
Nakusikia.
Afande, chini tu ya antena kuko mauaji yanatokea afande, maki uwae tu mbio juu kigaga utakuta ishakimbia kingali tu hapa.
Unasema eh?
Uwae mbio afande, mimi tu hapa niko nakwambia tu hapa niko natetemeka. Juu kwanza mauaji ni ya sai sai, uwae tu mbio kiwae ukigawa tu utakuta ishaenda.
Najitahidi nitume watu pale na pia waangalie.
Sawa afande, sawa. Sawa.
Okay.
Kelele pale.
Halo Papa Peshe. Nilikuwa napenda kama uko pale ku bureau. Waangalie kama uko ba polisi bawili, watume ngambo ya kaza njia ya kupanda kule ule. Huko ajali mwe inatokea kule, bawai kabisa waende wafanye intervention pale. Kisha utanijulisha. Pambio kabisa, fanya haraka rafiki yangu. Sawa. Sawa. Karibu tena.
Ndio.
Najua hapa mko mbele ya polisi na habari yenu vile vile mnaijua. Ningelitaka dada hapa aanze kuongea maneno yake, paske tuangalie tutafasilite aye hii kaa yenye mko nayo. Wewe jina lako nani?
Jina langu Sesi afande.
Sesi. Uko kabila gani?
Niko Mbembe.
Uko Mbembe. Ushawahi kufungwa? Ushazala?
Hapana.
Nataka uniambie shida yako ni nini zaidi?
Hapana, mimi naweza kuambia tu ya kaka hapo. Mimi nilikuwa toka kwetu, nilikuwa na pale kwa anteni pale kaza. Sasa mimi tu kufika pale kukaza, mkono wa kushoto tu huku. Mkono wa kushoto tu huku kulikuwa shamba mbili hivi. Mimi tu kufika pale nikasikia fuyo mshamba moya hivi. Nikapenda nini nisikilize kama nini kile kinatokea mule mule shamba. Kwenda tu kuchungulia hivi nikakuta kaka kuna kisu. Kuchungulia kudirisha hivi tu dada toko pale chini aisha kufa, damu tu nje na yala. Afande kaka ni muuaji sana. Kwa kisi tu nilikuwa nakupigia telefoni, alikuwa ananikimbiza, alikuwa pena sana mimi na nikamate kama yeye alikuwa pena aniue. Ndio siyo. Huko kaka ni muuaji sana afande kweli.
Oh, ndugu. Ulikuwa pima skote kwa kutafuta Naomi.
Mie niko tu ndugu yangu, tunajua hata mashughuli za kazi ishatusumbua sana.
Mbo tuachane wana vile mimi wacha kwambia jua Cecile.
Anafaa shoga yangu nipe tano.
Kwa ndugu mwenzako, mwanaume mwako naweza kumuoa, na mkatala mtu mwana jeneza kona makuta yake. Eko nafika kila siku akafika kwako Cecile, Cecile anamchamba. Akafika Cecile anatoka anamtemea mate banduku. Nishashora mimi nachoka, si unisaidie kushauri ndugu yangu.
Ndugu yangu mimi sina tabia ndamshauria.
Ndio basi. Sawa. Monsieur,
Afande.
Jina lako nani?
Mimi naitwa Benoit Adrien.
Benoit Adrien.
Abiben.
Ulishawahi kufungwa?
Ndio mara ya kwanza hii afande.
Ndio mara ya kwanza.
Ndio.
Uko na bibi?
Sijaoa.
Uko kabila gani?
Niko Mbembe.
Mbembe. Bon. Ni kitu gani yenyewe ilikupuse au maneno huyu dada anaongea ni ya kweli?
Ndio afande.
Kweli.
Ndio.
Ni nini yenyewe ilitokea mpaka ufikirie kuua?
Afande. Jua mapenzi afande.
Pole sana. Mapenzi tu unafikiria kuua mtu.
Ndio afande.
Alikukosea?
Ni mambo mengi afande, hawezi kuelewa.
Sawa. Serikali yetu ya Kongo na sheria zetu za Kongo zinasema hivi: ukiua kwa kisu, kwa bunduki, kwa kunyonga, unastahili kuhukumiwa.
Afande.
Na gisi uliua unahukumiwa kupitia sheria yetu ya Kongo. Ukisoma article 45 ya code penal yetu inasema kama uliua unapaswa hukumiwa kupitia hii article yetu ya deja uliua,
Afande. Afande.
uliassassiner.
Mapenzi afande.
Ndio mapenzi basi nakata, kila mtu anapenda, lakini mu façon uliingia mu unaenda en dehors na sheria yetu ya nchi. Dada, nashukuru sana, huyu kaka anahukumiwa kupitia makosa yake. Wewe unaweza toka unaenda, kuna tatizo, tutabakia tunafuatilia hiyo yake. Naomba shimama.
Afande.
Leta mkono wako.
Afande.
Ujue mwe hapa mshamshauria mnachoka. Mimi sina taja ya kumshauria, yaani umwache tu Dunia hii itamfunza. Sina tabia ndamshauria ndugu yangu. Bila kwa mtanisamee sana.
Hapana ndugu, suna maisha ni maturu. No utakosa kupasha shauri, utenda kwa Cecile atakupashia, nisaidie na ile shauri.
Sio mimi najua vile mimi hawezi nisaidia kitu ndugu yangu. Nataka tunakuluma wewe uende kwenu.
Karibu.
Ndio afande.
Shida ni nini?
Afande, kwa majina naitwa Frank. Kwa hiyo umemwona yule dada aliyetoka hapa? Dada mwenye nimeshana hapa mlangoni. Huyu dada ni muuaji. Yes, huyu dada ni muuaji. Huyu dada kaua.
Unasema?
Yes. Kahusika na mauaji huyu dada.
Aha, ikakuwa tu hai tu.
Ushahidi wote mimi nao. Kwa hiyo Abibeni hahusiki na mauaji. Mwenyewe anahusika na mauaji ni huyu dada. Huyu dada kaua.
Huyu dada anatoka hapa analeta habari kama huyu kaka ni muuaji.
Afande, kuwa muelewa kwanza. Mimi na ushahidi.
Kama uko na ushahidi, ningelitaka ulete tujue jinsi ya kufanya tafiti.
Subiri kidogo, dakika moja.
Biben. Ben. Wewe unaitika hapa kama wewe ndio ulifanya mauaji. Ala. Tulikuwa tena huyu mtu anatoka hapa anasema kama muuaji ni huyu dada, haiko wewe. Ni nini zaidi? Wakati wewe peke unashuhudia, wewe ndio ulifanya mauaji.
Afande. Huyo dada mimi nampenda sana afande.
Tatizo ni kupenda afande nini? Nataka ujiache wazi. Tujue kosa ni nini, tujue ni nani mwenye tutahukumu kupitia makosa mauaji itokee.
Nina penzi la dhati kwake. Bora mnihukumu mimi kuliko yeye.
Donc haiko wewe ndio ulifanya mauaji?
Mapenzi afande.
Sawa, hii dossier yenu itabidi tuifuatilie, tujue ni nani alifanya ile mauaji. Sawa. Karibu.
Ndio afande.
Unaleta ushahidi?
Ndio.
Huyu dada anaonekana muuaji. Kweli ushahidi uko nayo? Naiona. Na Monsieur Abiben, hauna kosa. Namaanisha ulitaka kuhukumiwa, unaitika kuteseka juu ya kupenda sana.
Mapenzi afande.
Pole sana. Lakini makosa ya mtu ndio inamfanyaka mtu kuhukumiwa. Wewe hauna kosa, unawekwa huru. Inatubidi sasa sie serikali tumtafute mwanamke awekwe ndani akatiwe kifungo cha maisha.
Sister,
Nakusikia kaka.
Unajua wanasemaga siku zote asiyesikia la mkuu huvunjika guu.
Na aonywaye mara nyingi akishupaza shingo lake huvunjika ghafla na kamwe huwa hapati dawa. Unajua nini? Siku zote wanakuambia ukimwona kuku mweupe kwa mganga, tambua fika kwamba kilichomponza ni rangi yake, na mbio za sakafuni huishia ukingoni, na ndiyo haya yaliyotokea hapa. Dada yangu, siku zote wanakuambia kwamba chovya chovya maliza buyu la asali. Unapotaka leo hivi, kesho vile, unaambiwa hili, unafanya lile. Hayo ni mambo ambayo waga yanagharimu mtu sana, na bado atazidi kukukosti katika maisha yako, sababu wewe I don't know kama hauna masikio, sijui kama masikio yako yamekaa yani mapambo tu, sababu hutaki kuelewa. Mbona sasa usiposikia ushauri wetu sisi kaka zako, wewe utamsikia nani? Na maana hata huyo mume wako huko mtakuja kushindwana mapenzi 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 tu, kwa sababu bado kila mmoja yupo kwao, alafu mkiwa pamoja utamsikia wewe. Hivyo basi tambua kwamba kesi inajulikana tayari mahakamani, unajulikana kwamba wewe ndio muuaji na kuna ushahidi tosha, yani ushahidi umekamilika wa kukufanya wewe kufungwa. Utatumikia kifungo nini, mateso jela. Alafu kule nikwambie kwamba hakutakuwa kukuletea ugali, hakuna kukuletea nini chochote kile. Wewe na Frank wako mtajuana utakapokuwa jela.